Msingi mabaraza haya ya wafanyakazi ni chombo muhimu kwa ajili ya kuunganisha management pamoja na watumishi katika taasisi, lakini ni chombo muhimu kwa ajili ya kushirikisha wafanyakazi kwenye maamuzi yanayofanywa na taasisi ili kwenda pamoja katika uwajibikaji na utoaji wa huduma na kuboresha huduma kwenye taasisi. Kwa hiyo Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama mlezi wa taasisi hizi ikiwepo hii ya LITA, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba taasisi hii inakuwa na rasilimali za kuweza kutekeleza majukumu yake. Ukiangalia katika mwaka huu wa fedha tunatekeleza miradi ya vituo atamizi ambao tunaamini washiriki zaidi ya 240 wanapatiwa mafunzo yale, na vingi ya vyuo hivyo au vituo hivyo viko ndani ya kampasi zetu za LITA. Kwa nini tumeweka huku? Ni kwa sababu huku ndiko kuna utaalamu. Kwa hiyo wanafunzi wale ambao wamehitimu kwenye vyuo hivi na vyuo vingine bado tunawaweka kwenye vituo atamizi waweze kupewa ujuzi zaidi wa kuzalisha. Kwa hiyo tunatengeneza wataalamu ambao ni wawekezaji wao wenyewe. Watakapoweza kuzalisha ndivyo ambao tutaweza kusupply malighafi zaidi kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo hatutarajii kwamba wanafunzi wanaotoka hapa wote waende wakatafutie ajira ya kuajiriwa tu. Lakini bado tuna vituo hivi atamizi ambavyo kule sasa tunawafundisha namna ya kufanya kazi hizo kwa vitendo na namna ya kufanya kibiashara waweze kuuza. Kwa hiyo wakihitimu hao kwenye hivyo vituo atamizi, tunaamini wakienda mtaani pia wataendelea kuwekeza katika maeneo hayo na itawasaidia sasa wao kuzalisha malighafi ambazo viwanda vyetu vitapata malighafi kutoka kwa kizazi hicho. Kwa hiyo tunaamini kwa utaratibu huo tutaenda kuongeza zaidi wazalishaji wa ndani.
Kwanza tumeanza na vituo 8 kama nilivyosema, na kila kituo kina vijana 30. Kwa ujumla wake tuna vijana 240 kwa ujumla. Na kila kijana kwa mzunguko mmoja amepewa ng'ombe 10 wa kunenepesha. Kwa hiyo kwa mwaka mzima atanenepesha ng'ombe 40. Na tunategemea kwamba faida itakayotokana nao ng'ombe atakaouzwa minadani ni mtaji kwa kijana kwa ajili ya kwenda kuanzisha mradi wake baada ya kumaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo ni mpango wa mwaka mmoja, lakini mzunguko wa unenepeshaji ni miezi mitatu mitatu. Kwa mwaka atanenepesha mara 4. Na nifurahi kusema tumeanza mwezi wa 4 kununua ng'ombe mpaka leo huu tuna mwezi mmoja kama nusu. Naanza kupigiwa na wateja kwamba tunaomba ng'ombe. Kwa hiyo ni picha ambayo naanza kuiona kama ni fursa nzuri sana kwa vijana na itaenda kuwasaidia sana kupata mtaji kwa ajili ya kwenda kufuga kibiashara.